Naam, baada ya wananchi kupambana kwa hali na mali, kufa na kupona kabisa dhidi ya Marumo Gallants, wameweza kuibuka na ushindi wa nguvu na hatimaye wameweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali. Sasa katika hatua ya fainali wametinga kibabe kwelikweli, lakini kumbuka, unapotoka hatua kwenda hatua nyingine unakutana na watu wengine pia na wenye uwezo tofauti kabisa na wengine ambao umekutana nao. Lakini sasa katika upande wa Young African wamepangwa na timu ya USM Alger. USM Alger hawa ndo Young African wataenda kukutana nao. Ni Waarabu, tunajua tabia ya Waarabu. Kwa hiyo Young African ndo watakutana hawa USM Alger ndo watakutana kabisa kuweza kuoneshana umwamba katika hatua ya fainali. Je, kati ya hawa wawili nani atatwaa kombe? Hawa ndo watakutana. Sasa nikukumbushe kabla sijakupa udampu na uhondo wote kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa hujafanya chochote ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Lakini wananchi katika mzunguko huu ambapo watakutana na USM Alger, wananchi wataanzia hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Young African wataanzia katika dimba hilo, itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Watakutana hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kuoneshana mwamba katika hatua ya fainali. Na wananchi hawa USM ni Waarabu, kama tunavyojua Waarabu wana tabia kujiangusha angusha, na hasa wakishinda hata goli la kwanza tu basi wao watajiangusha angusha, wakiwa wanajiweka katika nafasi nzuri, wakikusubiri siku kiwafuata kwao, wakishinda lingine ndio watajiangusha kabisa ili kupoteza muda. Kwa hiyo wananchi inabidi wajitahidi, Young African wapambane kwa hali na mali waweze kushinda hapa nyumbani angalau kuanzia magoli mawili, wasiruhusu hata goli hata moja, maana wakiruhusu goli hata moja basi Waarabu kama tunavyojua wana tabia ya kujiangusha. Kwa hiyo Young African ataanzia hapa mchezo huu katika mzunguko wa kwanza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Wataanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kuoneshana umwamba wataoneshana umwamba katika upande huu wa fainali kwamba ni nani mwamba atakayetinga katika hatua ya fainali na atakayetoa kombe. Kwa hiyo wataanzia hapa, atakayefanya vizuri ndio atakayepata kombe, lakini atakayefanya uzembe basi ataadhibiwa. Kwa hiyo mzunguko utaanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemo ya Simba kwamba katika dimba hilo hatoki mtu. Kwa hiyo wananchi Young African nao hawataki kutoka, wanaweza kaibuka na ushindi katika dimba hilo. Lakini mzunguko wa pili utakuwa ni kwao, nchini kwao huko sasa wananchi, ambapo watawafuata kwao USM Alger. Yanga atawafuata USM Alger huko nchini kwao kwenda kuoneshana umwamba huko. Je, wananchi wakiwa kwao huko kwa Waarabu wataweza kufanikiwa kuwazibu hao Waarabu au wananchi wao ndio wataadhibiwa? Lakini wananchi Young African nafasi wanayo hapa kuadhibu katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini ikiwa watafeli basi hapa mambo yatakuwa magumu, lakini inabidi Young African afanye hali yoyote namna yoyote ile hapa katika dimba la Benjamin Mkapa aweze kuibuka na ushindi, maana siku zote mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo Young African inabidi apambane kwa hali na mali hapa katika dimba la Benjamin Mkapa aweze kuibuka na ushindi, na ikiwa atashinda atapata kila goli litanunuliwa kwa bei ya milioni 20. Lakini pia Young African atakapoifunga safari yake kuelekea huko kwao USM Alger, basi kuna ndege ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameahidi mpaka sasa kwamba watakapoenda huko kwao basi watapewa ndege ambayo ndege hii itawabeba wachezaji wa Yanga African, ni private, itawabeba wachezaji wa Yanga na pia itawabeba mashabiki wa Young African watakaoenda kushangilia huko, watakaoenda kuwashangilia Young African watakapokuwa wanacheza mchezo dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo mambo ni moto katika hatua hii ni mwendo wa kufa na kupona, maana sasa yani hapa ni kucheza mpira ule wa kufa na kupona, afe mwizi au afe mlinzi, afe mwizi au afe mlinzi. Yani hapa ni kucheza kufa na kupona, kama nivunje mguu, kama nivunje mkono, maana Hii ndio hatua ya mwisho, hatua ambayo timu ikishinda basi itapokea kombe la ubingwa kabisa, kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo sehemu hii ya fainali na ndipo sehemu wachezaji ambapo hucheza, yani kufa na kupona, ni kucheza unajitoa kweli kweli, kwamba hata kama nitavunja mguu basi, lakini leo lazima nihakikishe napata ushindi. Kwa hiyo hatua hii ni hatua ya kucheza kwa kujitoa kweli kweli, yani ni kujitoa kweli kweli, lolote litokealo na litokee tu, lakini unacheza kwa kujitolea kweli kweli, maana hatua yote hii kote huko wamepambana, wametoka katika hatua ya makundi wakaenda katika upande wa kombe, wakaenda katika hatua ya robo fainali wakapita, wakaja katika hatua ya nusu fainali wakapita, na hatimaye wameingia katika hatua ya fainali. Kwa hiyo huku ndo sehemu ya kucheza kufa na kupona, yani huku hakuna kubali, yani hakuna kukubali kushindwa, huku ni kufanya namna yote ili uweze kuibuka na ushindi. Maana mpaka sasa Young African ishapata sapoti kubwa sana, imeshakwisha kupata sapoti kubwa sana kama hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambapo ameahidi kwamba kila goli atalinunua kwa milioni 20, lakini pia sio kwa kununua goli tu, lakini pia amejitolea kwenye upande wa safari, ametoa ndege ambayo itakuwa ni private, itawabeba wachezaji wa Young African na pia ndege itawabeba pia mashabiki wa Young African. Kwa hiyo kuna sapoti kubwa sana kwa upande wa timu ya Young African kwa kuwa imefanya vizuri mpaka sasa, inazidi kupata sapoti kubwa sana kwa vitu vizuri ambavyo imeweza kuvifanya kwa kiwango kizuri ambacho imeweza kukifanya. Lakini sifa kubwa sana ziende kwa Engineer Hersi Said, rais wa Young African, kwa makubwa yote aliyoyafanya. Yeye amefanya timu mpaka imeweza kufikia hapa. Na nikukumbushe tu ili uendelee kwa kwanza kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa, endelea kusubscribe, maana hii ni Sam Media Online TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.